Beautiful morning, a beautiful day ambayo tumeanza na ninajua kwamba uko vizuri ikiwa kwamba unaamka sasa hivi ni majira ya asubuhi ambapo tungependa tu learn kitu kamoja. I want us to learn one, two, three things, na tunaongelea about wimbo mmoja ambao umeimbwa na mwimbaji Eric Smith ambao unasema kwamba wewe ni zaidi. Unaposikia huo wimbo unaongelea kuhusu vile Mungu anavyostahili kukuwa approached. Now, I want us today tuongelee vile unastahili kuapproach Mungu in a worship. Like your worship should be direct, like you are talking to God, ukijua ni nani unaongea na yeye. So an example, you are talking to God, si ndio? You are trying to tell him something, like it's a direct conversation. Nakumbuka wakati unataka kuuliza mzazi ama unataka kuuliza jirani ama ndugu yako something, unamwambia this and this and this, hivi ndivyo na nataka. So when as well you are approaching your God, you should tell him what do you want and why are you worshiping him. You are directing your words to him. Now, mara nyingi tunaambiwa kwamba lazima tuwe wanyenyekevu, lazima huwe unataka kitu, lazima pia ujue ni kwa sababu gani unamwabudu, na pia mwanzo tu kwa hiyo worship yako, lazima ikuwe ni worship yenye iko very direct, ukimwambia kile ambacho iko katika roho yako bila kuficha, kwa sababu pia unapoficha maneno fulani inakuwa kwamba haujafanya that worship to be fully. So lazima iwe lively worship ambayo pia umeikubali iwe vile umekubali iwe, right? So I want us uelewe hii song kwanza inaanzia from a low key. A low key, pale ambapo wakati unaanza kuimba unaanza na a low key. Low key inamaanisha ni wakati unaanza kwa sauti ya chini na ile key ambayo uko comfortable kama watu ambao wanaongea. And then when you raise ndio unaanza kwa singing, because singing is vocal, not just talking. So ukianza unaanza kama mtu anayeongea, and then you go up. Unajua unaposonga kwenda juu, it shows like there is something you are doing, eh? Hiyo ni kuprepare pia mind, akili na pia diaphragm, njia unaweza you are breathing, kwa sababu sauti hatutumii ya hapa juu ni ya huko chini. So you find that unaanza ku breathe. Hata wakati mtu anakimbia anaanza pole pole ndiye anaenda speed, eh? Kwa sababu hivyo ndio hata warm up, ndio inakuwa vizuri. So that is how you start, even in worship, that is how you start. Now see, ninashangaa. So you find that hata balancing ya song inakuwa nzuri tena rahisi. Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi. So like you are trying to get up, getting up, getting up. So unapata yale unatenda Baba. Isikuwe kwamba wakati unaimba unasema yale unatenda. So like hapo ni wakati hauja prepare diaphragm yako, vile unatoa hewa na vile unastahili kuimba uki balance vocal. So you should be prepared in any way. So you should start from a low key, ukipanda, ukipanda, ukirise. Now, niambie utakalo Bwana. So that is, I think that is wakati wa kumaliza. Nipe nguvu ya kushinda majaribu. Hapo nimevuka to another song ya ile ya patakatifu. Yale umetenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema Baba, yote ni kweli, maana pia wayasema. So that is the other vocal ya mtu fulani. So yangu ni hii. Yale unatenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema Baba, yote ni kweli kweli, Maana pia wayasema kwa upendo. And then there is this climax. So wakati unamalizia, wewe ni Mungu mkuu, mfalme wa wafalme, muumba wa mbingu na nchi, heshima zote ni zako Bwana, hakuna kama wewe. So like this is how you start building a song. You start from a low key and you get to balance your vocal and then you get away. And by the way, there are some songs zenye hauanzi na low key, unaanza na high key ndio zisumbuke, but unapata ushaanza na other songs and then ukifika pahali ambapo umefika and then you pick from there. Like you are Yahweh. So like those songs inastahili uanzie, unaweza ukapick from juu so that ukuwe kwamba your diaphragm ilikuwa isha breathe enough and gas ilikuwa enough, and then sasa ukiimba kwa hiyo song kwa kupick after ushamaliza a climax song, a climax in a song, and then you connect with your Yahweh, inakuwa like you've made something which is good and inakuwa balanced, inakuwa nzuri zaidi. So I guess by today utakuwa umefanya kitu kizuri. Try that, try to build a song, try to start to know your voice, and then by the end of the day, what are we going to say? Glory to God. Otherwise, thank you so much for keeping your time. You can subscribe to my channel, this Papa Isaac Lenard, and as well, let us meet tomorrow for another, what we call it, another video. God bless you. This week we are going to stick on Eric Smith's songs. Alafu baadaye tutakuwa tunajua kuna nini. God bless you. Goodbye.